Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.
Ruzuku ya TASAF inayotolewa kwa kaya maskini katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma imebadilisha maisha ya baadhi ya kaya na kuweza kuendesha maisha bila utegemezi. Baadhi ya wananchi waliopata ruzuku hii katika mtaa wa Pacha Nne kata ya Mji Mwema manispaa ya Songea wamesema maisha yao yamebadilika kabisa tofauti na hali ambayo walikuwa nayo kabla ya kuanza kupata ruzuku hiyo. Halima Komba miaka 46 anasema kwa miaka mingi alikuwa anaishi katika kibanda kibovu kilichoezekwa kwa turubai, hivyo alikuwa anavujiwa, ambapo kupitia mradi wa ruzuku ya TASAF ambayo anapewa shilingi 32 kila baada ya miezi miwili imemwezesha kuezeka nyumba yake bati 32 na kwamba hivi sasa ameachana na maisha ya omba omba kwa sababu ana uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku.
Namshukuru Mungu kwa kweli, TASAF imeniendesha, imeniwezesha, nimeezeka nyumba yangu vizuri, nimejenga vizuri na mifugo ninayo na nimemlea mama yangu, yani kitajiri kwa kweli, sisemi kimaskini. Kwa kweli nashukuru na watoto wangu wanaendelea vizuri na mimi mwenyewe naendelea vizuri pia. Maendeleo nashukuru Mungu kwa kweli, tulikuwa tumechoka sana. Kwa kweli hii hela inatupiga kama. Sasa hivi tunaendelea vizuri, tunakula, tunaishi vizuri. Na ile hela nikiipata nyingine nafanya kidogo huku, nyingine nachukua kakuku kamoja nimweke, naendelea. Na bata bado zinaendelea, zipo, zimelalia. Na nilikuwa napigwa vita sana sana. Nilivyowezeka maturubai wengi walikuwa wananiambia mimi jambazi, mwizi. Kumbe sivyo nilio. Nilikuwa sijiwezi mimi mwenyewe kwa mgonjwa.
Hizi bati ulikuwa unanunua wapi?
Nilikuwa nanunua mjini moja moja kwa Mgimba, pale stendi soko kuu hapo.
Zimetumika ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi zilikuwa 32. Sifanyi biashara kwa kweli, ila tu nanunua mahindi, naweka ndani, inanisaidia kwa chakula.
Kwa upande wake mnufaika mwingine wa TASAF Hawa Hassan miaka 57 mkazi wa mtaa wa Pacha Nne kata ya Mji Mwema anasema kabla ya kuanza kupata ruzuku ya shilingi 36,000 kila baada ya miezi miwili kutoka TASAF alikuwa anaishi katika mazingira magumu kwa kuwa mume wake alimwacha mara baada ya kupata maradhi ya miguu. Amesema kutokana na ruzuku hii aliamua kuanza biashara ndogo ndogo ya kuuza mafuta ya kula na nyanya na kucheza upatu, hivyo kufanikiwa kupata shilingi 100,000 mwezi Machi 2016 ambazo zilimwezesha kununua kuku wa mayai 74 ambao wamemletea faida kubwa ikiwemo kujenga nyumba nyingine mpya yenye vyumba vitatu. Hawa anasema hivi sasa ana uhakika wa maisha kwa kuwa mradi wake wa kuku unaendelea vizuri. Amesema hivi sasa amebakiwa na kuku wa mayai 47 ambao anaendelea kumsaidia katika maisha yake.
Kuku wale ndio nimewafuga, walikuwa kuku 80, wengine wamekufa kufa, ndio wakabaki wale. Imenipa faida hivyo hivyo kidogo. Imesaidia tu miradi ya kutengeneza nyumba ile na mume wangu.
Mume wa Hawa Hassan Mzee Musa Ismail miaka 67 amekiri ruzuku ya TASAF inawasaidia katika mambo mengi na kwamba hivi sasa mke wake anasumbuliwa na maradhi ambapo fedha inayotumika katika matibabu hayo inatokana na ruzuku ya TASAF.
Huo mradi na tunapokwama kama mambo ya shamba, tunachukua hela ile ile tunaenda kutatulia mambo ya mashamba. Basi inabidi uchukue hela ile ile uende ukafanyie mradi ule wa shamba, afu unaporudi tena kama kuna matatizo ya kuumwa kama alivyolazwa hospitali, tumechukua hela hizo hizo tukampeleka hospitali kwenda kulipa 200,000 na nusu. Kwa hiyo kwa mradi ule unasaidia sana.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Pacha Nne Sofia Michael amesema katika mtaa huo kuna jumla wanufaika wa TASAF 148, kati yao wanaojishughulisha na kilimo ni 37 na wanufaika 111 wanashughulisha na biashara ndogo ndogo.
Katika mtaa wetu tuna wanufaika TASAF 148 ambao wanajishughulisha na kilimo ni 37, ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ni 111. Katika hao wauza pombe wako 20, wenye magenge wako 30, wanaouza samaki wako 8, wanaouza dagaa wako 10, wanaouza mkaa wako 25. Pia wanaouza maandazi yani kama vitafuno wako 6. Katika mtaa wetu tunashukuru wanufaika wengi wana maendeleo. Kwa mfano tuna mama alikuwa ameezeka nyumba yake na maturubai, lakini sasa hivi ameezeka kwa bati, na pia ameweza kufuga bata ambao walimsaidia kumuuguza mama yake mpaka mauti ilipomkuta. Na pia tuna mnufaika mwingine ambaye ni mfugaji wa kuku wa mayai, na yeye pia imemsaidia mpaka ameweza kujenga nyumba na kufanya kilimo.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Pacha Nne Peter Chakanga anawashauri wanufaika wa TASAF katika mtaa wake kuhakikisha kuwa wanatumia vizuri ruzuku ya TASAF ili iweze kuwaletea maendeleo endelevu.
Napenda kuwashauri kwamba fedha ni fedha, wao wasidharau fedha, kwa sababu hata hao wenzao wanaopika pombe walianza na fedha hiyo hiyo. Fedha ndogo hiyo ukiipangilia vizuri inaweza kukutoa pale ulipo na kukusogeza sehemu nyingine. Kwa mfano huyu mama ambaye anayefuga kuku, yeye alianza na kuku wachache tu, alianza na kuku 15 kwa hela ambayo alikuwa anapata, na ameweza kufikisha mpaka kuku 80 na kati hao kuku wanataga, lakini kwa unufaikaji wa utagaji tayari ameuza mayai na amefanikiwa kujenga nyumba nyingine pembeni ambayo ina vyumba vitatu na baraza. Sasa yani napenda kuwashauri hawa wanufaika ndani ya mtaa wangu wasipende kuibeza fedha. Fedha ni fedha, ikiwa ndogo ukiweka kwenye mpangilio itakutoa pale ulipo na kukusogeza sehemu.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.